Tembea tembea yangu nimeweza kukutana na kijana mmoja ambaye anaweza kudecorate mambo mbalimbali kupitia mitandao. Mitandao ya kijamii inatusaidia sana kuweza kujua habari mbalimbali. Lakini pia ukitembea tembea mtaa mtaa kwa mtaa katika wilaya ya Chunya, ukisogea katika kata ya Chalangwa, kuna kijana mmoja unaweza kukutana naye ambaye anaweza kuweza kuweka mambo sawa sawa kupitia decorate za mambo ya kompyuta, lakini pia anaweza kuweza kufanya vitu muhimu ambavyo vinaweza vikaweka kwenye muonekano mzuri katika kwa njia ya mitandao. Lakini pia kwa ambaye si mgeni kumuona au sio mwenyeji kumuona sana, ukitaka kumpata mpata wilaya ya Chunya kata ya Chalangwa, lakini unaweza kuzungumza naye. Sogea kijana, tunaweza kupata kuzungumza naye. Asante sana. Kwa majina unaitwa nani?
Yes. Shedrack Gerard Mwakarobo
Wasaa wako hasa unaweza kukuweka mjini ni upi?
ni mtaalamu wa mambo ya digital na dili na kusambaza kazi za wasanii. Pia ni mtaalamu wa mambo ya blogging, yani nafanya kazi za online tu ambazo ndo zinanipa kipato, mwisho wa siku mkono unaenda kinywani.
Kwa maana hiyo ukizungumzia mkono kwenda kinywani kuna maana nyingi. Ambapo hata mimi kusema unaweza mkono wangu umeenda kinywani kwa sababu nimeshakutana naye bado unaweza kunitoa mkono kwenda kinywani. Kwa maana ipi neno mkono kwenda kinywani?
Mkono kwenda kinywani ni kwamba nafanya shughuli ili nipate pesa za kuendesha maisha na familia pia.
Umeniambia ni mtaalamu wa digital, si ndio?
Yes, ni mtaalamu wa digital.
Kwa maana kwamba digital ya vipi? Unaweza ni kameramani au unaweza kudecorate vitu gani ambavyo vitatufanya sisi tukujue kabisa wewe masuala ya digital unaweza kuya control vizuri?
Kwanza mimi nafanya kazi ya kusambaza nyimbo za waimbaji mbalimbali ikiwa ndani ya nchi mpaka nje ya nchi, kwa sababu mwaka uliopita ni mwaka ambao umenifungulia milango na ukatengeneza connection pia, na siku hizi mpaka simu zinaita. Kwa nini? Kwa sababu nafanya kazi na watu tofauti tofauti, waimbaji mbalimbali. Nishafanya kazi na Izo Business, nishafanya kazi na ni list ndefu, Alex Maenge, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nishafanya kazi na Tumaini Mbembela wa Mbeya, nishafanya kazi na Amo Itebere, saizi yuko Zambia.
Umenitajia list ya wasanii wengi ambao umefanya nao kazi. Je, kati ya wasanii hao ulizofanya nao kazi ni wasanii wangapi ambao uweza kupata mkono kwenda kinywani kwa namna au tuseme tonge nono kwenda kinywani?
Tonge Nono, wote nipo Tonge Nono, lakini sasa mimi ambaye naweza nikasema kwamba Tonge Nono ni Neema Kiumba. First of all, Neema Kiumba ndo kila kitu. Ndio unaona hata kazi zake zinaenda. Juzi ameachia EP, inafanya poa hivyo.
Umeniambia
First of all, Neema Kiumba.
first
Of all, yani ni wa kwanza Neema Kiumba. Nikisikia tu simu tu lazima nipokee niseme ya.
Neema Kiumba popote ulipo, ishara kijana amesema kwamba ulifanya tonge nono likaenda kinywani. Sijajua alibadilisha picha ya nywele au alibadilisha ni nini mpaka tonge likaenda kinywani mpaka kana kuelewa mpaka sasa hivi. Lakini pia ukitaka kuwa na mambo yako mengine mengi ambayo unaweza kuendelea kama mambo gani?
Pia nafanya mambo ya YouTube kama unaona hivi Sultan Uwezo inaenda kwa sababu tuko tunapambana hivyo ifike mjini. Lakini pia nimebase kali sana kwenye blogging na kwenye pia unafanya. Ukiona Shatiz Media ile pale blog, it's my own. Ni mkurugenzi pia ni rais wa Web Solution.
Asante sana wadau wangu wakubwa, tuko na Web Solution.
Web Solution please, please.
Web Solution President ndiyo anaweza kupatikana kijana huyu, lakini pia ni ofisi ambayo inamweka mjini, na pia anasema anaweka mjini. Asante sana wadau wetu, tukutane wakati mwingine. Asante sana.
Lakini pia kuna mdau hapa anatoka Vietnam. Huu mwaka mafanikio. Ukiangalia hata namba inaanza 84 85 27 45 29 hivyo toka Vietnam. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa neema, simu zinaita.
Asante, anasema simu ziite. Kwa tukutane hewani. Asante sana.